Kubwa. Nini unamchelewesha? Hapana.
Oh, mimi siko mpotelea wapi?
Sielewa pale humu kuna ishushu fulani ambazo hata hazieleweki na
Ah, kuna ishu gani pale mkwenu?
watu humu wanazingua naye.
Ah, sasa kuna nani ambao kuzingua pale mkwenu?
Wewe tu wajui mwanangu, muulize udogo hapo.
Ati ni kweli dogo?
Kweli kuna kazi nyingi kwao dogo.
Ah, mimi sioni kama kuna tukai tu kule kwao. Si mwaenda kila siku kule.
Basi ufike.
Swahili cheki.
Ah, umeona nafika kila siku, wewe ushai kufika.
Ushaifika hata jana nifika.
Orema, si uje.
Nini? Nifanyeje?
Njoo usikize.
Nisikize nini?
Njoo.
Hamna kazi ya kufanya, kazi nikuita wasichana.
Oh, cheki mambo za muda kuitaita wasichana, ngoja mimi kuonyeshe vile watu wanafanya. Rea mosiki wetu pona tutaita maringo. Hebu twende.
Niache!
Hebu twende.
Niache! Niache! Majirani! Niache! Niache! Majirani! Ananibaka! Majirani!
Sasa wasikie yule dogo vitendo anavyofanya.
Nasikia.
Si vitendo vizuri vile, si watu wamwambia lakini asikii.
Ile asikii sana kumwambia tu asikii, bado anaendelea vitendo vyake vibaya hivyo.
Shauri zake atabaki na tabia yake.
Oh, jamani, naomba kazi nishaimaliza. Jamani, mambo yangu fasta fasta au wasemaje?
Lakini hiyo si tabia nzuri, si watu wakwambia naye.
Ah, mimi naambia kwani nitafanyika nini?
Kuna ugonjwa mwanangu saa naye.
Ah, wao hakuna kitu kama.
Afanya vitendo kama vile saa naye, kuna virusi utashikwa virusi.
Ah, singekuwa shashikwa na wewe tankitambo.
Alafu ngoja nikwambie mwanangu, tabia zako kama utaacha hizo utakaa peke yako kwa maskani.
Ah, mimi nishazoea basi sikuacha nini mbaya kwani?
Kwa ukiambia sana usikie, utakuwaje?
Ah, nyinyi mtajipanga bana.
Bado kuna tabia zingine hatari sana, baki peke yako hapo.
Anda zako kaenda.
Hamisi, njoo. Hamisi, nina mimba ya kwako.
Oe. Nana ya kwangu.
Ndio.
Isitoshe hata siwezi kushikisha wewe mimba.
Sasa nataka kuniruka na wewe mwenyewe ndio uliniweka hiyo mimba.
Sijui mimi.
Sasa mtoto nitampeleka wapi na hana baba?
Kamtafutie babake huyo mtoto.
Wewe ndo babake huyu mtoto.
Niache. Niache.
Hamisi, vaa mtoto
Oh, nini mbaya? Mwataka nini?
Niache.
Oh, jamaa nini mbaya?
Msikize huyu bana, anasema ninamshikisha mimba huyu mtoto.
Mimba tena.
Mimba.
Ngoja niongee naye kidogo basi. Kwa basi tuongee kidogo. Mbona na masumbana sumbana na Messi pale?
Hamisi ndo aliniweka mimba. Sasa hii yaniruka.
Kina chana na Messi, yeye tabia zake za kitoto kitoto bado. Unaje soka macho kana mimi.
Ah.
Lakini sijui kwa tena. Niza mambo.
Niache.
Lakini
Nisaidie, ananibaka.
Wamsikia Dani huyu ameanza.
Namsikia.
Ngoje.
Nisaidie.
Sikia.
Ananibaka.
Oh, mwanangu, tulia mwanangu, njoo hapa.
Tulieni.
Oh,
Tulia, kuna nini?
tulia, tulia, muulize udogo afanyaje.
Kuna nini hapa? Oh, kuna nini? Kuna nini?
Ah, muulize demu wake bana, usiniulize mimi. Ah, nyumbani.
Oh, hebu mlete. Tulia, tulia mwanangu.
Tulieni basi, twendeni maskani, kwa maskani, twendeni. Ndio kazungumza, twendeni huko. Kwa kuna nini pale?
Ah, si ni hapa kwa nisumbua hapa kwa fanya mambo yangu pale.
Muulize alikuwa anafanya demu wangu kule ndani.
Ah, dogo sasa unajua mambo yangu, mwa siwezi kupoteza muda sana, muona msichana anakasirika pale.
Sasa si wangu ama wako?
Ah, mimi najua wako lakini sasa kama kwa mmeshazozana pale kwa nitafanya nini?
Sasa ndo ufanye kitendo kile naye.
Ndio kwa ambao naweza kufanya peke yake ile ya furaha yule demu wako. Sasa kwa mimi
Ah, si fresh naye, si wangu ama wako?
wewe utajipanga hata kama wako bana, mimi sitaki cha kujua.
Sasa bana, cheki mwanangu, ni udhi ile mwanangu juu.
Ah, wewe bana utajipanga pia bana.
Ah, si fresh unapofanya naye. Wewe kila mtu unayemuona mwanangu amfanya kitendo kile naye.
Dani, njoo kidogo.
Je, msikize basi sasa.
Na mimba yako.
Oh, mimba nani? Ah, basi kitu cha siku moja hizi kufanya ukashikwa na mimba hapo hapo bana. Hakuna kitu kaa hicho bana.
Siwaona Dani mwanangu, siona na mimi pia nkambake ama.
Ah, check, tulia, usifanye kitu kaa hicho, achana naye, check, tulia, tulia,
Tulia nkambake, niache mwanangu, nkambake,
Kuna nini?
tulia, tulia, achana naye, tulia.
tulia.
Oh,
Tulia nkambake mwanangu.
Basi kuna nini? Niambie, oh, kuna nini hapa?
Tulia, msikilize ulogo
si mimi ndo nataka kubaka demu wangu.
Wacheni hiyo
Ah.
naye.
kesi za ovyo,
Oh, check, tulia, msikie wewe bana.
Ah, mwanangu hata sijui ukoje mwanangu, utakuwa na si fresh mwanangu hivyo naye.
Ah, oh, nenda zako wewe. Ah, nendeni zenu huko. Ah, fanya marafiki peke yenu, nendeni zenu huko.
Achana nayo.
Ah, twende zetu.
Mr. Kazungu,
Mhm.
nimekupigia simu kuja hapa kwa sababu ya hii hali ya kazi venye inaenda, na nimejaribu kuconfirm na General na General akanambia kwamba nichague watu ambao ninawaamini kufanya hii kazi.
Naam. Mhm. Mhm.
Shanielewa?
Amefanya vizuri, hata mimi nafurahikia hilo jambo.
So tukatengewa hii sehemu ikawa iwe siri, kwa sababu kuna baadhi ya polisi wengi wanauawa sana.
Naam.
So nimekuchagua wewe kwa sababu ni mtu ambaye tushawahi kufanya kazi na wewe, na nina hakika hii kazi tutaifanya kama ambavyo tulikula kiapo na hii kazi.
Mhm. Tutaifanya mkubwa.
Sawa sawa. Kuna huyo general nimeongea naye kidogo, nikamwambia niko na list ya mtu mmoja, akaniambia kwamba ananitumania madam.
Wewe ndio uliripotia mkubwa?
Yeah, imebidi nimpigie kama venye ambavyo ameniambia nichague.
Ah. Umefanya vizuri sana.
Na nimemuelezea kuhusu huyo msichana.
Mhm.
Nimemsahau jina yake ndio, lakini sasa ni kitambo tushafanya kazi na yeye.
Mhm.
Unaona? Hata ndio huyo tayari.
Oh.
Hey! Mzuri sana. Oh, ushafika? Unaona hiyo nyumba ya white? Eh, hapo hapo kwenye ambapo umefika, si kuna hiyo building ya white hapo. Okay, sawa sawa. Subiri hapo hapo na kutumania mtu sasa hivi. Sasa hivi dakika hii hii tayari wewe. Kimbia hapo uchukue huu nini? Kuna mtu anakuja.
Ah, sawa sawa.
Eh, sawa sawa, subiri hapo. Afadhali.
Eh, vipi? Ah, dada, wewe ndio umetuma na mkubwa?
Eh.
Sasa wacha kumaka, ushafika tayari. Yes, mkubwa.
Nzuri nzuri.
Habari yako?
Nzuri sana.
Ay.
Niambie habari ya kuchoka.
Ah, sijachoka, nimezoea.
Nadhani unaitwa Sofia.
Ndiyo, hujakosea.
Nina mwenzangu hapa Mr.
Naam.
Kazungu.
Karibu, karibu.
Asante.
Mm.
Yeah, nimepata information na General. Akanielezea kwamba wewe unaweza kukuja na tuonane na tuzungumzie juu ya kazi. Ningependa nikuweke wazi. Kitengo hiki kimechaguliwa ama kimeteuliwa na General kwa sababu baadhi ya polisi wengi wanauawa. Watu wenye wako na madawa ya kulevya wamehangaisha polisi, wanahangaisha raia, ambapo ni juhudi yetu kuhakikisha ya kwamba hao watu tumekabiliana nao Na tumemalizana nao. Hawa majambazi wanaodili na madawa ya kulevya, sisi tuhakikishe kwamba tutakuwa tuchape kazi venye inatakikana na tuwe na ujasiri, tuwe na umoja ili tuhakikishe hao watu tumewaangusha wote.
Pia ningependa kukupongeza kwa jukumu ambalo umelichukua kunichagua hasa mimi. Unajua hawa wahalifu bila kuwatafutia mbinu tofauti basi mtaisha
Ni kweli.
kabisa.
Kwa hivyo kazi inaanza sasa. Lakini kwa saa hii mimi ningependelea kitu moja. Mr. Kazungu, shikana na Sofia umuonyeshe mahali kwenye atalala, ili hata tunapotoka na kurudi akijua kwamba ni wapi anaenda.
Yes. Naam mkubwa. Naam mkubwa.
Si ni sawa?
Sasa.
Okay, sasa fanya hiyo kazi kwa sasa. Na tuje tuhakikishe tumezungumza na tunatoka tukijua tunaenda kazi. Ni sawa?
Naam.
Fanya hivyo hivyo.
Ah, Safia.
Haya, asante.
Karibu.
Sawa.
Amechelewa. Nataka kutoka hapa haraka.
Time ndo hizi sasa.
Oh, inakuwaje hapa? Mambo shwari? Shwari kabisa. Sasa fanyeni hivi, hii mizigo ifikisheni fasta kule kunahitajika, maanake muda na sio huu. Sawa sawa?
Unaona mahali kama hapa? Sasa hivi venye inatakana tuende, tuhakikishe tumewavamia hao watu. Ushasikia?
So nimewaita hapa wale polisi ambao wanafuatilia hii biashara yetu watapita tu saa muda si mrefu. Sasa wewe nataka wewe jifanye unapita pita, utakapompata mlete, sisi tutakuwa tunakusubiria hapa. Changamka.
Kuna kitu nilikuwa naomba unisaidie.
Saidia vipi? Waitwa nani wewe?
Naitwa Nuru.
Waitwa Nuru.
Eh.
Aha.
Pale nimeona kuna watu wanauza dawa za kulevya.
Dawa za kulevya?
Eh.
Ukweli wajua kweli? Na usinitege wewe, najua tabia zenu huku mmezoea kutega askari.
Napajua kabisa. Sikutegi. Ah, sikutegi. Nakwambia ukweli, nitakupeleka mpaka hapa.
Ehe.
Mm.
Wacha tu nikuamini, ni wapi?
Ni pale vipi?
Ah, sawa.
Kari.
Eh.
Si unasikia wao wanaongea?
Ndio unazungumza?
Eh, kuna uwezekano kawa ni hao.
Sasa we tulia kidogo. Ah. Nini? Nini?
Tulia, tulia. Naona tukupata.
Kwa hivyo ulikuwa ni ule mchezo wenu?
Hapana, naona tukupata sio?
Ulikuwa na mchezo wenu?
Eh, mmezoea kufuatilia sana sio? Mnataka kuharibu biashara yetu.
Oh, wewe ndio mkubwa.
Mimi ndio mkuu wao.
Nyamaza, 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 tulia.
Nyote mtaangamia nyote.
Acha kelele.
Fuatilia biashara za watu kama wanafanya mambo yao, sawa?
Wewe ndio mkubwa.
Acha kelele, acha kelele, tulia, tulia.
Wasikia?
Sa
Tule tumpata mmoja hapa. Sawa?
Sawa, haina neno.
Yes, hello boss. Ya, nakupata. Tumepata mmoja katika ile polisi ambao wanatufuatilia katika hii biashara yetu. Tushamkamata. Ndio. Tumuue. Tumwache, waja sio? Ah, sawa sawa, tutakusubiria.
Sijui habari zako mzee, kulingana na hali venye unaendelea.
Habari za hapa njema. Sijui wewe mwanangu na kazi zako huko.
Mimi nashukuru Mungu ni mzima.
Babangu, imekuwa ni muda sana.
Kweli.
Nina mengi sana ya kukueleza, lakini nashindwa Kila unapokuja hapa unakuwa kama mgeni mpita njia.
Ni kweli mzee.
Ni jambo la kusikitisha sana. Kuna mengi nastahili kukueleza jinsi ya maisha labda baadaye yatakavyoenda, kwa sababu huwezi jua nani ataondoka mapema, na ni jukumu langu kukueleza kila kitu.
Kweli. Kweli.
Itakuwa ni aibu iwepo mimi nitatoweka kisha uwe huna lolote unalolifahamu kuhusiana na hapa nyumbani. Nilikulea sana kwa shida, nashindwa kwa nini unakuwa kama ambaye si kwenu nyumbani hapa.
Kweli.
Inakuwaje hauwezi chukua likizo japo ya siku 3? Unasema tu ni kazi, ni kazi. Mimi nilikuwa naweza kuacha kazi zangu kwa sababu nimeitwa na mwalimu mkuu kwenu shuleni. Inakuwaje wewe unashindwa?
Babangu, ni makosa yangu kwa sababu kukuja kukuona na kuelezana juu ya mambo ya kifamilia ni bora zaidi. Lakini sasa shida ni kazi. Kazi imenishika mzee wangu. Na ninang'ang'ana vilivyo angalau nipate tu nafasi ya kuwa naweza kuja kuona na tuzungumze kama familia. Lakini sasa mwisho wa siku ninajipata wakati hauniruhusu. Mahali nikiwa labda pengine naenda vibaya, una haki ya kuniambia. Kwa hivyo naweza sema nashukuru pia kwa kupata mzazi aliye bora, umenilea, nasema ni asante kwa hilo. Kwa hivyo nitajitahidi babangu.
Mimi nilikuwa nikaacha kazi zangu nikaja shuleni kwenu, maana nimeitwa na mwalimu. Inakuwaje unashindwa na kuomba likizo?
Hello? Sorry? Ameshikwa? Okay, sawa sawa, nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi. Nipe dakika 5 naja sasa hivi. Okay, sawa sawa.
Ni simu ya kazi na ndio nimekuambia kuja kwako unapita kama mgeni.
Simu ya kazi mzee. Babangu, naomba niwie radhi. Kwa sababu nimepigiwa simu naambiwa kwamba kuna mwenzangu ambaye amekamatwa. Na ni jukumu letu hasa hasa kama kwa jeshi la polisi lihakikishe linaweka ulinzi inavyotakikana. Kwa hivyo ninakuomba babangu, unipatie tu dakika kidogo nihakikishe tu niende nishughulikie na huyu mwenzangu, tusaidiane tujue ni jinsi gani. Nitatafuta wakati wa kutosha, nitakuja babangu. Sawa?
Haya, sawa.
Haya.
We, simama. Umetoka wapi? Na unaenda wapi? Na umebeba nini kwenye bagi?
Kwani wanijua?
Ndio nakujua umebeba nini kwenye bagi? Wanifanya mimi hivyo?
Kijana,
Mtakuja uawa nyinyi wote.
usiniletee ujinga. Unajifanya wewe ni askari.
Mtakuja kufa nyinyi wote.
Na ndio watatua.
Mtakuja uawa.
Lazima ujue kwamba hapa mtaani pote sisi ndio kusema.
Unaambia nani sasa?
Tulia. Hakuna mtu atakayekuja kuokoa hapa.
Mtulie nini wewe?
Lazima tukue. Hebu wacha. Kunywa hii hapa. Unajifanya umeokoka. Hebu kunywa. Hapa tutakuwa kijana. Fungua mdomo baba. Ha? Tukuchomeshe kiasi labda kosa shtimu. Tulia. Kosa shtimu. Chomesha. Hebu chomesha hiyo.
Hapo wewe.
Anenda.
Noma!
Ameumizwa bwana. Sofia. Ai. Sofia, utalewa mpaka lini Sofia wewe?
Wewe mbona unaniingililia ingilia maisha yangu lakini?
Ah. Sofia, mimi nimekupigia simu kutoka kitambo Sofia, sikupati. Nimejaribu Kazungu simpati.
Singeweza kushika simu zako kwa sababu kulikuwa kuna mtu namfuatilia.
Eh?
Alafu isitoshe nilikuwa karibu naye, ndio maana sikuweza kushika simu zako.
Sasa Kazungu ameenda wapi? Sofia.
Ah?
Mimi sina kuuliza Kazungu wewe.
Kazungu sijui ameenda wapi. Sikuwa na Kazungu.
Ulikuwa na nani?
Yamaanisha mimi naongea Kizungu eh? Haunielewi kwamba nakwambia sikuwa na Kazungu. Nakwambia sikuwa na Kazungu.
Mimi namtaka Kazungu kwa sababu Kazungu kuna mahali kwenye natakana tuwe tufike sahihi. Mtu wa kumchukua ni kama wewe, wewe nao umelewa. Ah, wewe endelea kulewa tu wewe.
Wewe wanunulia. Wewe mwenyewe shindwa kununua chupa kama hii. Muone vile kwenda zako. Wanaambia nimelewa, nimelewa, umenunulia nyanyako.
Junior.
Yeah.
IV. Kazi yenu ilikuwa nzuri. Nimewaita hapa. Kuna huu mzigo tutawapea. Mupeleke salama kama mlivyopeleka ule mzigo wa kwanza.
Sawa boss.
Nawaamini nyinyi kwa kazi zangu.
Hamis, mzigo umefika?
Ndio bosi. Mzigo umefika bosi.
Nonde, nonde, nonde.
Hey.
Kwa sasa hatuna kilinge tena. Askari wamekwisha kuvamia na tena isitoshe kuna uwezekano kwamba mmoja wetu amekufa.
What?
Na tena isitoshe yule kijana ambaye tulikuwa tumemfunga pale amekwisha enda.
Wapi?
Kule kilingeni.
Yule polisi uliomshika?
Ndio.
Kazungu.
Kazungu ndio.
Shit.
Amekwisha kukombolewa na wenzake.
Hamis, hakikisha wote waliohusika kwenye mkasa umepata picha zao.
Ndio bosi.
Niletee.
Sawa bosi, kwa hilo usiwe na shaka kabisa. Nitahakikisha kila kitu kienda kama ulivyosema. Nitahakikisha wote wameweka katika himaya yetu.
Nataka ufanye haraka iwezekanavyo.
Sawa bosi, niamini kwa hilo.
Vizuri.
Hello, Dani, uko wapi? Ah, sawa, nataka tupatane hapa karibu na kwangu. Nataka tufanye mazungumzo kidogo. Sasa usikawie sana tafadhali, ndio tuendelee na kazi. Ah, sawa. Ah, we Dani, vipi wewe?
Poa vipi? Poa.
Nimekusubiri sana, dakika 30 nimekusubiri jamani.
Sasa dakika 30 kutoka kitambo, dakika 30.
Ah, wewe unapenda kufanya mambo zako pole pole jamani.
Umenipigia sasa hivi ndugu yangu. Usiwe na shida. Shida ni this.
Ah, tulia tulia tulia, twende mahali tuzungumze. Jamani tuongee, wewe ni mwenzangu.
Usiwe na shida ndugu yangu.
Eh, wafaa unisaidie jamani.
Ni issue gani unataka nikusaidie? Umekuja nitoa kwangu mbio mbio, sasa hivi unasema unataka nikusaidie.
Mwenzangu, unajua nini?
Sijui uniambie.
Nishampenda Sofia jamani.
Sofia.
Eh.
Sofia huyu huyu.
Huyu Sofia mwenzetu huyu.
Sasa ukampendea nini wewe?
Mtoto mzuri kapendeza.
Kupendeza ni venye yuko, ni maumbile yake. Ndio nakuuliza wewe sasa ukampendea nini? Ukamtamani Sofia ama ukampenda?
Nimempenda, nikikwambia nampenda namaanisha.
Unamaanisha?
Eh.
So unamaanisha kuorganize Sofia, si ndio hiyo?
Ehe.
Nitahakikisha mimi mwenyewe hilo swala hilo nitalifanyia kazi. Na ningependa nikwambie kitu moja.
Aha.
Swala la mapenzi tuliweke kando kwanza.
Aha. Aha.
Sofia nitazungumza naye.
Aha.
Lakini sasa wewe tuchape kazi kwanza.
Ndio nakupendea hapo, wewe ni mwenzangu jamani.
Haya. Morali, twende job kwanza.
Ah, asante. Sasa.
Sofia,
Na
najua kulingana na hii mambo ya kazi, hii kazi venye inaenda, kulingana na zile kazi, tuachane hiyo mambo ya kazi kwanza, manake unajua kuna yule Kazungu bwana. Kazungu alikuwa amenituma juu yako. Unaona? Kuna issue ambayo alinielezea, akanambia kwamba yeye alikuwa na shida shida ya kwa kimapenzi. Unajua alikuwa anakuhitaji. Na mimi sasa nikamwambia vyema ni akufuate mwenyewe akuelezee, lakini anakuogopa, hiyo ndio shida. So ndio akanambia ingekuwa vyema pia mngekaa mkaso.
Dani, sikiza nikwambie Dani. Mimi simpendi Kazungu, sawa? Na pia Dani, utu uzima wako huo wote, alafu wazinguliwa na Kazungu. Eh? Dani, mimi nakupenda wewe.
Ati?
Nakupenda wewe Dani.
Sofia, wewe unanipenda wewe?
Ndiyo, mimi nakupenda Dani. Nielewe basi.
You are not serious.
Dani, mimi nakupenda. Mwenzako napata shida kwa ajili yako.
Hebu ngoja, ngoja nikuulize. Unajua kuna swali ambalo mwenzako nimemuuliza hilo swali. Nimemuuliza na akashindwa na jibu la kuniambia. Kwa sababu yeye amenielezea kuwa anakupenda. Na mimi nikamuuliza the same same question, nikamuuliza nikamwambia ikiwa wewe unampenda, je, unampenda ama unamtamani? Na je, wewe unaniambia kwamba mimi ulinipenda. Unanipenda ama unanitamani?
Dani, nakupenda. Nielewe mwenzako kazini.
Sikiza nikwambie.
Dani, mimi nakupenda.
Tuelewane. Sofia, nataka unielewe na Sofia nataka uwe makini. Unasikia? Mimi najua niletwa partner wangu wa kuwa tufanye kazi pamoja. Mwisho wa siku nakuja unageuza mapenzi. Mapenzi na kazi wapi na wapi Sofia? Mbona sikuelewi?
Dani, nisikize basi.
No, sikiza, tuelewane. Tuelewane. Wewe umeletwa kikazi tufanye kazi.
Hey, Dani, nisikize. Umesema tunajisikia wewe? Ha? Tumeletwa kazini. Mbona wewe Kazungu amekutuma kwangu kama jua kwamba mapenzi?
Kwa sababu anasema anakupenda na kwa sababu ya kuwa pia ni mpotovu wa akili ndio maana amekwambia hivyo.
Kwa mimi ni mpotofu wa akili.
Lakini sijakwambia hivyo na wala sina maana hiyo. Mapenzi, mapenzi na kazi ni wapi na wapi?
Dani, mimi nakupenda.
Wanipenda.
Dani, basi mimi siendi.
Utaenda.
Siendi.
Hiyo.
Dani, wacha kunichukulia hivyo.
Tuache.
Kumbuka mimi ni mwanamke.
Okay, sawa sawa. Sasa wacha tufanye hivi. Hilo swala nitalifikiria lakini sio leo. Ushanielewa?
Hapo ndo umenijibu, usingeniambia kwa nisubiri.
Ah, nzuri sana.
Habari yako bosi? Bosi, kazi yako ulionipa ndio hii hapa.
Umemaliza kazi yangu?
Nimemaliza bosi.
Naweza ona?
Ndio. Ndio hivyo.
Asante sana kwa kazi yako nzuri.
Mngenipa company bwana, kulingana na vile yani tuende sote tukaone familia bwana.
Msikize huyu.
Niambie.
Wewe wajipenda sana wewe.
Wewe Kazungu ni vipi bwana? Kwani wewe hutamani wazazi wako bwana?
Si cha kutotamani wazazi ama nini ama nini. Lakini tuko kwenye mstari wa kazi.
Unamsikia?
Ndugu yangu, naelewa wewe.
Ndio, hata kama pengine niko kwa mstari wa kazi, ni ukumbuke kwamba wewe still una wazazi.
Hata kama lakini
Dani,
Ushasikia?
tunafaa tuende muda ambao unafaa.
kama yeye haendi, mimi nitakupeleka kwa mzee.
Msikize huyu mwingine naye.
Kweli? Mimi nakuaminia.
Hamko serious na kazi nyinyi. Hamko serious na kazi.
Twendeni basi wazee.
Sikiza Kazungu, kazi haiishi, watu watafanya
Acheni kunizingua bana.
Jamani,
kazi.
Wewe uendi bana.
twendeni. Wewe kama
Wacheni kunizingua
Hebu twende zetu.
uendi haya.
bana. Mbona mwanizingua? Mna nini nyinyi?
Sikiza yule. Unajua yule ana kelele nyingi. Pole mama. Samahani mama.
Huyu Dani nitampata wapi? Tafanya hali iwayo, lazima nimpate Dani.
Sasa hizi bosi.
Nzuri.
Kwema.
Wema, sijui wewe unakotoka.
Kwema kabisa bosi. Na habari njema bosi.
Gani?
Tumekamata afisa mmoja wa polisi, tuko naye katika genge letu.
What?
Tumemkamata. Ndiyo bosi, hiyo ndio habari njema tumekuletea kwa sasa.
Uwa.
Sawa bosi, nitahakikisha nimemuua.
Hamisi.
Ndio bosi.
Kama ni Dani, achana naye.
Hapana bosi, sio Dani, ni Sofia.
Uwa.
Sawa bosi, nitahakikisha nimemuua kama sheria ya genge letu inavyosema. Atakayeingia katika himaya yetu lazima tumuue.
Nakuamini sana, naweza fanya hiyo kazi.
Sawa bosi.
Dani, nimekupigia simu ili uje hapa ili tuweze kuongea. Na si kwamba eti tumkuja ongelea kuhusu kazi. Nimekuja kuuliza vipi jawabu langu, kwa sababu Dani, mimi sikuelewi tangu nimekwambia nakupenda, lakini sikuona tena dalili yote kwamba pia wanipenda.
Unajua Sofia, mimi nakuelewa, anaelewa hisia. Binadamu ana hisia nyingi sana, lakini fahamu kwamba bwana, mimi nimekuwa busy na kazi.
Dani, mwendazimu mwenyewe ni mwendazimu, lakini utulia na kai kwa mimba.
Sikiza unielewe. Shida
Mbona Dani usikubali ombi langu?
Wakati mwafaka wa kuwa tukae na tuzungumzie hilo jambo ulikuwa bado haujafikia.
Kwani unasema hivyo Dani? Hii ndio simu nzuri ambayo imetulia ya mimi na wewe kuongea maneno yetu.
Sikiza. Kwa hivyo inamaanisha kwamba leo ndio unajisikia kuwa sehemu nzuri.
Ndiyo
Kwa hivyo serious, yani Sofia unanipenda?
Dani, niko serious.
Unanichezea. Unajua mimi, sikiza.
Wanumiza mwenzako. Dani, kumbe ulikuwa nipende, ulikuwa nichezee.
Si kwamba nilikuwa nakuchezea. Unajua kukupenda na kupenda, lakini unajua mpaka nikae na nijue ni kweli unanipenda ama ni ile tu.
Lakini sasa hivi umeamini nakupenda.
Sinielewa.
Ah, wenzangu aje.
Maisha yake ndugu yangu.
Ah, nashangaa kuwaona hapa. Mnafanya nini?
Tuko katika mazungumzo kiasi.
Okay. Sawa sawa, nami nimetoka humu na nimeona wale majangili wale humu humu vijijini.
Umewapatia wapi? Oh.
Ah.
Okay, sawa. Hilo swala tutakuja tuzungumze kwa ofisi.
Okay. Na nikuulize Dani, wakumbuka nilikutuma wewe?
Aniulize.
The Lion and the Lioness. Haukumbuki?
Ah, oh.
Yes.
Nishakumbuka.
The cheetah and the prey.
Shazungumza.
Eh.
Shazungumza tayari. Kwa hivyo hata usiwe na shida. Hiyo tushazungumza na kila kitu iko sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa hivyo wewe nenda, tutakuja tuzungumze vizuri kwa ofisi, sawa?
Ya mrembo wetu hapa.
Kwa Kazungu, sitaki mchezo wenu.
Kila siku asmile.
Mimi niko kazi.
Ah, vipi naye tena? Ah, sawa sawa sawa.
Poa.
Baadaye.
Ah, sawa.
Baadaye.
Haya.
Sofia, yaani hakika ulivyoniambia sikudhania kuwa uko serious, lakini leo nimejua. Mimi kwa kweli niko tayari kila kitu. Halafu saa yote nikuuliza tu.
Wajua nini Dani? Hapa sasa niko raha tu. Mimi na wewe sasa fanya hivi, twenzetu ndani basi.
Kama ni ndani kulala
Twende tukalale.
sawa.
Amka. Nakulala.
Tukalale sawa.
Ngoja, unataka nini? Wakujua.
Eho.
Mimi ndo nimelipa basi.
Welipa wewe.
Huna pesa eh.
Serikali ilipa pesa nyingi sana. Hebu twende.
Karibu sana mama.
Habari za masiku mwanangu.
Nzuri mama.
Mjukuu wangu naye
Mjukuu wako, wajua mjukuu wako mama alienda kujitafutia maisha, si wajua tena amekuwa mkubwa. Sasa kukaa hapa tukaa tukijikalia kalia hapa, maisha ndo hayo. Sasa inabidi akajitafutie, pia mimi nisaidike mama. Si wajua mama wewe ulienda muda mrefu huo, hata ufikiri kuna mtoto wako anaitwa Rehema mama. Mimi mwenyewe nilikuwa kutamani kuona hata siku moja angalau.
nitamuona lini?
Mamangu hata usijali. Usijali utamkuja kumuona mjukuu wako, lakini kwa saa hii mjukuu wako alienda, si unajua tena amekuwa mkubwa mjukuu wako mama. Haizi kukaa hapa tukiangaliana, najua hali ya maisha vile ilivyo mamangu.
Mi nataka nimjue, utanificha ficha mpaka lini?
Mama siwezi kuficha, wewe ni mzazi wangu. Siwezi kuficha mamangu. Mjukuu wako alienda kutafuta tafuta maisha kwa sababu kazi hata si unaona hali hapa nyumbani vile ilivyo tena. Kwa hivyo mama hata usijali na hilo.
Sawa, lakini panga siku niwe nitakuja kutana naye.
Sawa mama, nimekusikia. Lazima nikusikize ni mamangu. Utamwona tu mjukuu wako, hata usiwe na shida.
Ni vizuri.
Sawa sawa mama. Nilikuwa nataka kuulizaje?
Naam.
Kakangu Dani yuko wapi?
Siwezi jua mwanangu, miaka mingi sana kutoka tupezane na wao.
Halafu mama wewe unaanza kunificha.
Usijali mwanangu, tutakwenda tukawatafute waliko bibi yako na baba yako.
Ah, mimi mama nimechoka. Halafu mama, kwetu ni wapi?
Naam. Kwani Mariakani kwa chini.
Hai. Utanipeleka lini mama huko?
Usijali mwanangu, tutakwenda tukawatafute mpaka tujue.
Mama basi usikae sana, usikae sana yani nipeleke nikajua hata kwetu.
Sitakawia mwanangu, usijali.
Sasa nitaishi vipi hapa sijui hata kwetu, sijui familia yetu.
Usijali mwanangu, nitakupeleka.
Sawa mama basi. Wewe utanipeleka nitasikia raha.
Usijali.
Nitasikia raha sana mama.
Uwe na siku njema mwanangu, mjukuu wangu akija nisalimie.
Haya. Sawa mama.
Mimi nimekuja pata si keti sana.
Tena.
Kilichonileta hapa mama, nimekuja na habari njema sana.
Habari gani?
Nahitaji kuwa na mwenzangu. Kwa hiyo mama, yaani namaanisha mamangu nimepata mchumba.
Sofia mwanangu, mchumba tena.
No.
Lakini umekuwa.
Yaani huyo mchumba ukimwona bonge la bwana.
Nakwambia nasikia raha. Mbona nasikia kama kuna kitu kinacheza cheza tu hapo ndani. Nyanyako amekuwa hapa sasa.
Nyanyangu mama, mbona sikuelewi?
Kuna kitu nilikuwa nakifikiria Sofia.
Mama,
Kitu nilikuwa nakifikiria. Sasa nilikuwa na kitu.
mama, kuna kitu anificha.
Hata sikufichi Sofia. Tuache na hilo basi.
Si unaniambia mimi nyanyangu hayuko.
Ngoja kwanza mwanangu, usijali kabisa kwa hilo swala. Mimi nilikuwa ni kitu tu. Mungu wangu utamleta lini?
Sawa mama, najua ni uzee.
Sajua tena.
Mama usijali, mimi tutapanga siku tuje. Kwa hata usiwe na wasiwasi.
Alafu basi usisahau kuniletea hata kitenge basi sasa jua.
We mama, hizi si nikutumania shilingi 2000.
Lakini hata usiponinunulia, Mungu wangu najua ataniletea.
Mama, basi utashinda salama.
Hivi unataka kusema wewe Sofia, ukija ni siku moja tu wataka kurudi tayari.
Mama, ni kazi huyu.
Sofia wewe, ama ni Mungu wangu unataka kurejelea haraka haraka? Basi haraka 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 sikue, haraka jua.
Haiwezi mama.
Mwanangu. Haya twende.
Ona vile wewe ni mrembo.
Yaani kila kukicha mrembo mrembo.
Kweli, wadhani nadanganya? Ona tangu, yani sijaiona mtoto mzuri kama wewe. Ona tangu nije huko sijaona mrembo kama wewe.
Mimi nakuelewa tu.
Nielewa vipi? Ah, mtoto mzuri wewe.
Lakini Kazungu, kumbuka sisi tuko kazini, alafu isitoshe tunachelewa kazini.
Hata kama chelewa kazi. Hapa tuko kazini nawe.
Hata kama tuko kazi akiwa tuelekea kazini, basi mimi nitakuacha hapa, mimi ni wahi.
Kazi. Sasa mbona wapenda kunilet down nawe Sophie? Eh? Niambie nini shida yangu?
Hakuna.
Tell me what's wrong.
Simaanishi hivi.
Ah, we nawe ah.
Sasa hivi nini hivi umeshikilia jamani?
Sasa yani wewe yani mpaka waniuliza ni nini? Wewe nini?
Mimi ni yaani Kazungu fresh. Sasa mimi vijiua hivi vya kusinyaa sinyaa waniletea mimi. Jamani. Yaani hivi vijiua vya kusinyaa sinyaa hivi vilivyokonda konda kama wewe wanipatia mimi.
Maisha. Sasa wapenda kunibwaga. Sasa mbona wapenda kunikazirisha wewe?
Zimekonda hivi kama wewe, twende zetu basi.
Wapenda kunikazirisha wewe. Nini huyu?
Twende. Basi hujasinyaa. Twende.
Okay, sawa sawa. Mimi kitu chenye nitafanya mkubwa, tutajaribu kivyovyote na tuhakikishe hao watu tumekamata wote. Na kitu ambacho mimi nimegundua mkubwa, tumehakikisha hao watu mahali kwenye wako tunajua wazi tunaweza wapata kwa hizo siku zenye ambazo tumewapangia. Okay, sawa sawa. Ah, haina shida, nitamalizana na wao. Asa. Haya pia.
Poa.
Umzima.
Kabisa.
Tena toka kuongea na mkubwa sasa hivi.
Tuachane na hayo. Mimi jana nilikuwa kwa mama na nikamwelezea kuhusu mahusiano yetu.
Wow.
Na akasema kwamba yeye yuko tayari si tuoane.
Lakini Sofia, mbona mapema hiyo?
Ni bora tumwambie ili ajue kuliko mapenzi yetu yawe ya siri siri.
Okay, sawa. Tuachane na hiyo. Masuala ya mama tutaifanyia kazi. Sisi tutapanga siku tutaenda. Kitu chenye kiko mkubwa alikuwa amenipigia kwamba tuhakikishe kwamba hao watu wamepatikana ndani ya siku 3.
Siku 3. Mbona nyingi hizo? Siku 2 tu.
Mimi naamini hata hilo ndio nimemuelezea, nimemwambia tu asiwe na hofu. Hey. Umekula?
Ai. Nitakulaje bila wewe?
Nakuaminia. Okay, sasa wacha tuende tukakule.
Sawa. Shikamoo.
Marahaba mwanangu, uendapi mwanangu?
Naenda hivi.
Naomba mwanangu, naona wewe ni askari, waweza nipitisha hapa kidogo, kuna majambazi.
Kuna majambazi?
Ndiyo.
Ah, mama usijali, atwende.
Ah, twende. Ingia mwangu mikononi, si umeona leo? Sofia, nilikwambia nitakupata, si umeona leo umeingia mikononi mwangu?
Hey.
What?
Imekuwaje?
Sophia.
Pole.
Hey, Sophie. How are you feeling now?
Yaani wale watu walikuwa wabaya, ni vile wamenivamia.
Pole. Pole.
Unajua hawa watu wanasumbua wewe. Kama umemfanya mwenzetu namna hii, kesho itakuwaje?
Wanasumbua.
Si watamaliza?
Lakini nimejitahidi, maana alikuwa na lengo la kuwa nimalize.
Huu mguu unanyosheka.
Ai, pole pole.
Pole, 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 pole. Kila kitu itakuwa sawa, tulia.
Wacha niongee na mkubwa kidogo.
Sophie, kila kitu itakuwa poa.
Hello. Yes, mkubwa.
Niko hapa kwa ajili yako. Usijali.
Salama salama. Sawa sawa. Sasa nimepokea simu mkubwa. Kuna mwenzetu partner wetu anaitwa Sofia. Ameumizwa sana, manake amepigwa na majambazi na ameumizwa sana. Tuko hospitali nyingine. Ameshughulikiwa vya kutosha. Okay, sawa sawa mkubwa. Nitakupatia ripoti baadaye. Tunahakikisha watu tukitoka hapa tunaenda tunawashika wote. Okay, sawa sawa.
Haya, kazi njema. Asante mkuu.
Dan.
Rehema, unafanya nini wewe hapa?
Kwani nyinyi mnajuana?
Kwani unafanya
Rehema, Si uje.
Nini? Nifanyeje?
Njoo usikize.
Nisikize nini?
Njoo.
Hamna kazi ya kufanya, kazi ni kuita wasichana.
Oh, cheki mambo za muda kuita wasichana, ngoja mimi kuonyeshe vile watu wanafanya. Rehema, msikio wetu mbona tutaita maringo, twende.
Niache. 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 Majirani. Niache. Niache. Majirani. Ananibaka. Majirani.
Sasa wasikie yule dogo vitendo anavyofanya.
Nasikia.
Si vitendo vizuri vile, si watu wamwambia lakini asikii.
Ile asikii sana kumwambia tu asikii, bado anaendelea vitendo vyake vibaya hivyo.
Shauri zake atabaki na tabia yake.
Huyu?